Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. PTV Tanzania. Enjoy.
Yaani najisikia uzito, unyonge. Alafu nimekuwa hata nikiongea hivi design kama kuzubaa. Unajua kuna ile unaweza kuwa unaongea naye mtu, alafu unamwona huyo mtu kazubaa kabisa, yani kuna kitu kinamshughulisha kichwani. Yani unamuona kabisa unaongea naye lakini yeye hayupo pale. Kuna kitu kichwani kinamshughulisha. Kwa hiyo akili ile kumaintain akili ya kusema huku achangamke na kile kitu kiendelee kufanya kazi kule hawezi. Kwa hiyo anachagua anabaki hivi. Lakini mbona kama sio mwenzetu we. Kuna zile mambo zipo. Kwa hiyo sasa nilivyokuwa vile mbona kama haya nimechoka tu, mchoko na zuga, lakini sio kweli. Basi akaenda yule mjomba ambaye ni mjomba ambaye ndio naweza kusema alikuwa mchumba, akaondoka kwenda kusalimia kule, tukaendelea kuwa tuna chati. Itakuwaje kuhusu ujauzito ambao niko nao? Kwa sababu miezi miwili nikamwambia, ila kwa sababu miezi miwili ni changa, ni nyepesi kutoka. Kinachotakiwa tu niwahi kurudi da, hizi modification zote nikazifanyie da, kwa sababu huku nitawahi kugundulika. Alafu nyumbani kwetu habari ya kutoa mimba wataki hata kuisikia. Wanasema hata kama ni mimba ya chizi weza. Kaona hapa itakuwa mtihani. Wapo kuna mabinti wapo kule kijijini kwetu na wajua kama watatu hivi walishazaa na baba zao mtoto kabisa hivi. Basi sasa nikasema nikisema niongee hili swala la kutoa mimba na akiangalia ni mjomba ndio anaweza kukwambia sasa mshakoroga kutoa mimba, hawapendi kuua, Wanyamwezi hawapendi dhambi. Basi tukaendelea kuchati itakuwaje, itabidi niwahi haraka kuondoka Dar es Salaam. Basi nikawapigia simu kule kwa bibi ambapo upande wa babangu. Bibi, mimi nipo njiani nakuja, unatokea wapi? Tushafika sasa, tumetoka Dar, tushafika na tushakuja huku kwa mama Kaliwa, lakini sasa hivi na ratiba ya kuja huko Mabama. Akaniambia basi sawa, karibu sana. Hapa sisi tulikuwa tumeshawaandalia kabisa, tutawachinjia mbuzi mtakapokuwa mmefunga ndoa rasmi, mkaondoka Dar es Salaam. Mkija kurudi hasa kutembea, hiyo itakuwa ya heshima, hapo tutachinja ng'ombe. Ila sasa hivi tulikuwa tumeandaa mbuzi. Nikamwambia mimi niko peke yangu, tutakuja kuongea hapo nikifika, sijaja na huyo mkwe. Mbona mpaka ulivyokata tiketi umetupigia upo na mkwe umekata tiketi? Nikamwambia tutakuja kuambia huko huko, msiwe na haraka kilichotokea. Kabadilisha mawazo, nikasema msiwe na wasiwasi, mbona kama mna pressure, mimi sinakuja huko huko. Kuna ile muhu ya kutaka kujua jambo mpaka unamuona mtu anachelewa kufika.
Unasema nini yule muhaho?
Kama haho fulani mtu anahaha, anangojea lile jambo aje alisikie. Basi kweli mimi nimepanda gari nimeondoka mpaka kule. Kama unavyojua mambo ya vijijini, wana asili ya kuhadisiana kwamba mtu fulani anakuja na isitoshe kaondoka hapa kijijini muda mrefu, alafu anakuja na mwanaume na nini na nini. Kwa hiyo kuna ile hali fulani ya kutaka wamuone yule mwanaume. Yupoje? Maana kijijini unavyowajua ni watu wa kuchunguza. Yupoje? Kama kijijini kwetu ndo kabisa. Na akiwa mfupi ndo kabisa hata cheka watu. Yaani kule Tabora kule kijijini kwetu watu wafupi sijui wanawaonaje. Yaani wewe ukiwa na mwanaume mfupi utawahi kuwa maarufu kimtaa kizima mpaka hata kijiji cha pili kama una mwanaume mfupi. Kweli nakwambia, yani watacheka. Mwanaume mwenyewe andunje, andunje kabisa. Si unajua sisi huko asili yetu wengi tumepanda hewani. Kama mimi hivi nilivyo hivi, mrefu wa wastani tu, lakini kama naonekana bado. Yaani tunakuaga tumepanda hewani sana.
Wasukuma.
Wanyamwezi Wasukuma. Ukimwangalia yule unasema hii njemba. Umenielewa? Kwa hiyo sasa wakawa wananingojea. Wameniona nimeshuka pale stendi. Mbona dia tumuoni sasa huyo mwanaume?